Ishara kwamba Yesu anakaribia kurudi. Je, leo Yesu akirudi utaenda wapi? Utaingia wapi? Utasema nini? Utamwambia Yesu ni pombe ilinifunga, mama pombe, na pombe mnauziwa imewekwa uchawi. Ukionja tu mara moja, kesho yake uko pa. Ukipata shilingi 50 imekupea hapa, unatoka kwa hiyo mlango unasema pastor ni juu, namalizia kwa mama pima. Utapimiwa hadi utapimwa. Wazee wameacha boma, wameingia kwa pombe. Hiyo pombe mnauziwa, anayewauzia anachukua suruali yake ile ambayo ni ya periods, damu yake, anaweka ndani ya ile pombe, anakoroga pamoja, ndio ukionja hiyo pombe unashindwa kuacha. Mnakunywa period za mama pima. Shauri yako, chunga, piga watu nduru walevi. Nani atawaokoa? Tuwapige nduru walevi. Tunawaambia wacha pombe, okoka. Hutaki. Leo watu wataokoka by force. Leo mmoja leo wataokoka by force. Mwambie mtu leo utaokoka by force. Unakosa pesa ya kununua nguo, lakini unapata pesa ya nini? Mama pima. Kamnyweso. Unasikia pale Nyeri watu walikunywa usiku, wakakunywa mchana, wakunywa, wakaanza kuambia mama pima, hata ukizima taa tutakumbe ile ethanol pombe jamaa inamaliza macho, watu ni vipofu. Hajui amekuwa kipofu, anafikiria ni usiku. Anaambia mama pima, hata ukizima taa tutakunywa tu. Kumbavu wewe. Pesa ya chakula kwa nyumba hauna, lakini pesa ya pombe unafanya nini? Hebu nusa mtu kidogo karibu na wewe. Sio kama ananyuka bwana. Wewe nusa, wewe nusa. Mwambie leo utaokoka by force. Ukiona akunusa ananuka pombe. Ukiona akunusa ananuka pombe. Wengine sio pombe, wengine ni masengenyo wa mama. Mama unashinda the whole day ni kusengenya wengine vile wanavyoishi. Huyu mama anakaa, huyu mama, wewe ni mlevi, huyu mwingine ni pombe. Wewe nikwambie, Biblia inasema kwamba hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni sawa mbele za Mungu. Wewe uliyeua, wewe mlevi, wewe msengenyaji, wewe muuaji, wote mnafanana mbele za Mungu. Wale askari walio vijana zetu wetu wa Gen Z, hata wao damu yao ile wa vijana walikufa bado na wadai. Wewe mlevi na yule muuaji aliwa vijana wa Gen Z, mnafanana kitu hiki? Alafu unakwambia mimi najua siuagi mtu, mimi maisha yangu ni mazuri, mimi kazi yangu ni kamunywesho. Wewe unatetemeka kama ni kamunywesho? Hujawahi jua dhambi zote ni sawa. Aliyeua na aliyekunywa ni, aliyesengenya na aliyeua ni wamama. Leo ni Mother's Day. Wapigie wamama makofi leo ni Mother's Day. Wapigie makofi kwa mama. Wamama wetu mnafanya kazi nzuri, lakini nyinyi ni wasengenyaji bwana. Ambia mama yako umekaa na mama, mwambie wacha masengenyo. Mnapigia hao wazee, unajua kuna wazee wengine wanaenda kunywa pombe, hawapendi kunywa pombe. Ni kelele ya mabibi zao. Mama kwa nyuma ni kama kasuku. Mpaka mzee anasikia pressure, sema sasa nitafa ama namna gani? Si ni ukweli? Wazee waseme ni ukweli, kama sisikii sauti ya wazee. Si ni ukweli? Siongee kwa sauti wazee, si ni ukweli wazee?
Kweli.
Kuna wengi hampendi kunywa, lakini kelele ya mabibi zenu imefanya mfanye nini? Mungu awasaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Lakini nataka niwaambie kitu. Pombe sio suluhisho.
Ndio maana nakwambia leo suluhisho la kuokoa hata bibi yako anayekupigia kelele ni wokovu. Haleluya. Kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako atakusaidia kukomboa jamii yako. Sema amen. Kuna mtu ananitazama hapa, bibi amekuacha na kuombea Mungu mwezi huu kabla hujaisha bibi yako arudi, maana utakuwa mtu mzuri. Sema amen. Sema amen. Haya maisha tunayoishi watoto wa Mungu. Regardless, hakuna mtu ambaye ni perfect. Hata mimi siwezi sema mimi mzuri. Niko na weakness zangu, sawa? Lakini kile kitu ambacho nimeamua kwa maisha, liwe liwalo, nitamtumikia Mungu tu. Mungu anasamehe. Lakini mwenzako ambao mlikosana naye hawezi kusamehe. Haleluya. Mimi nimekuletea habari njema kwamba Yesu anaokoa. Kwamba ukimpokea Yesu, sitakuhubiria mimi na kuhukumu, hapana, usinibebe vibaya. Singependa kuhukumu. Uwe ni malaya, uwe ni mlevi, uwe ni mwizi, nataka nikwambie, kwa Yesu anakupenda. Ukija kwa Yesu, haangalii kama vile tunakuangalia wanadamu. Yeye anakupenda jinsi ulivyo. Anakupenda na ulevi wako, anakupenda na tabia yako, ana tabia nzuri ya kukuokoa, anapenda kuokoe ili uwe mtoto wake. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya faida. Yesu anakupenda vile ulivyo. Usijihukumu. Useme pastor ananihubiri. Hapana, sikuhubiri. Mimi ningependa uwe mtoto wa Mungu. Sema amen. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuvuta bangi. Na mimi ni mwanaume, ukicheza hata nyinyi walevi, mkicheza nitaitisha pombe ikuje hapo mkunywe. Mkicheza niwaletee mkunywe. Alafu niwaulize baada ya kunywa faida iko wapi? Sasa unaanza unapo sasa kama hujakunywa, uko sawa kabisa. Kwa nini unapokunywa unaanza kumisbehave? Uliza mwenzako, kwa nini walevi wana misbehave? Kabla hajakunywa ako sawa, si kweli? Haya, sasa hivi nakwambia useme amen, hutaki. Lakini nikikuonyesha sasa hii kamoja tu, kamoja tu utapiga amen hapa, kila mtu atanyamaza. Nini kitakuwa kimekuchoma? Si useme amen saa hii. Haleluya. Maana unapookoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaondoa roho mtaka pombe. Haleluya. Unapookoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaondoa roho mtaka masengenyo. Roho anapoingia Roho Mtakatifu, ndio unaona mtu anasema kuna wine and spirit, mnazijua. Unamwona mtu anaingia kwa hiyo duka ya wine and spirit, akiingia anakuwa amenyamaza, haongei na mtu. Baada ya kuingia ndani anakaa kama wana hao, akitoka amegeuka, anaanza kuongea maneno mazito mazito, anaanza kupiga kelele. Unashangaa aliyeingia pale ndani akiwa amenyamaza, ametoka akiwa na kelele. Kwa nini? Wine and spirit. Amepata maroho ndani ya ile nyumba, ametoka maroho yanaanza kumzungusha. Hata wengine wazee wanadanganya mabibi zao, anaambia bibi yake, mama, leo hii mimi nakwambia jioni nakununulia ndege. Unashinda huyu mzee ndege na hata pesa ya pombe amesaidiwa. Kumbe amepokea roho nyingine imempatia ujasiri. Sasa unapookoka unaingia ndani ya Yesu, anaondoa roho ya mtaka pombe, anakupa Roho Mtakatifu. Unakuwa mtu ambaye hauogopi, uko na Roho Mtakatifu, unaweza kupiga kelele, maana Roho Mtakatifu. Waliookoka wana ujasiri, wanapiga kelele, maana wamepokea Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi, piga Roho Mtakatifu makofi. Kuna wazee kadhaa nimeona hapa hawataki kupiga makofi. Natuma basi niletee chang'aa. Niwaonyeshe mikombe tatu tu. Nitawaita hapa naambia yule na yule na yule apige makofi. Alafu naambia simama hapa. Wewe basi nenda lete chang'aa hapa na ikuje. Wapige, alafu naambia kaa hapa dakika 5. Hapa kwa madhabahu. Alafu naambia piga, sema amen. Utakimbia. Unajua mimi napenda walevi, napenda waizi, napenda watu wote, maana Yesu alipenda hao watu. Sema amen. Yesu hakwenda kwa watu wazuri. Ukienda huko pale mvuta bangi, niletee. Mimi ni kama Yesu. Yesu alikaa na malaya, Yesu alikaa na wezi, Yesu alikaa na kina Zakayo wakora, Yesu alikaa na watu wote. Lakini wahubiri wengi siku hizi wakiona mlevi anaingia kwa kanisa wanamfukuza. Mimi nawaambia kuja, au ikizidi sana nitakununulia kamunyweso, nitaiombea hiyo kamunyweso, nitaiombea, alafu nitakupatia uone, hautawahi kuja hata siku moja. Ukija unatapika kabisa yote. Nitaiombea nikupee. Dawa ya moto ni dawa ya mlevi ni pombe. Paka yeye alafu upige prayer. Atatapika mpaka damu. Hata ingie huko. Hakuna pasa anahubiri vitu kama vile anahubiri. Hakuna pasa anahubiri. Wengi anaenda kuhukumu, anakuambia mimi nilikuwa naonjaga hizo vitu. Mimi nilikuvuta bangi, nilikunywa pombe. Usifikiri huku kuhubiri hii mimi ni malaika. Mimi si malaika. Hakuna. Hii pombe shida yake inakupotezea mpaka familia. Kweli bwana, ama si kweli? Inakupotezea mpaka familia. Na ndio maana naichukia. Ningependa nione mzee amekaa pale, bibi yake akiwa hapa. Hata kama kuna mabibi 10, kuja na wao wote. Mimi sikufukuzi, mimi ni mhubiri tofauti. Hata kama umeoa kuna wanawake 10, wewe kuja. Mungu haangalii wanawake, anaangalia roho yako. Biblia inasema njooni vile mlivyo nami nitawapokea. Haleluya. Huyo ndio Yesu tunamhubiri, Yesu ambaye anapenda watu. Yesu anayewasamehe hata wenye dhambi. Yesu anayeinua na kubariki watu. Yesu aliye na upendo zaidi ya mtu wote. Haleluya. Na uwe na upendo huo kwa jina la Yesu. Haangalii makosa yako. Hata mimi nayekuhubiria hapa, siwezi sema kama mimi ni mzuri. Kuna mahali mambo si mzuri. Lakini kitu kinanisaidia, ninakubali makosa na ninatubu, Mungu ananisamehe. Shida kubwa na wewe hutaki kukubali. Pombe imekulemea. Bado unasema hapana, hii ni starehe yangu. Bibi ameenda. Starehe gani bibi ameenda? Starehe gani ukiamka asubuhi umesweat? Eti break ya kwanza lazima utoe nini? Wewe mnazijua, mimi sikusema hiyo. Mimi sijasema hiyo. Utoe nini? Kwani wewe ni kifuli? Ulisema nataka wewe ni kifuli. Lako si kifuli.
Yes.
Hata ile yako ni gani nataka hiyo. Unafungua kifua. Wangapi walikuja jana ni watoe loko saa hii? Inua mkono, nikutoe loko. Unaogopa? Si unaona? Si unaona? Mimi loko nitakutoa. Inua mkono. Wangapi walikuja jana ni watoe loko? Inua. Inua mkono. Nao, unajua hao wamekuwa waaminifu. Hao ndio Mungu anapenda. Haleluya. Wapigie makofi hao wamekuwa waaminifu. Si hao, wanajua. Wacha nikwambie. Unaweza kunidanganya mimi, lakini Mungu anafanya nini? Sasa kuona.
Yes.
Inua mkono nione. Kujeni hapa. Tena muongezeka mimi hapana, mimi hawa watatu ndio wameinua mikono. Kujeni hapa. Wao mmekuwa wewe, mimi nisema watatu. Wametosha. Watu waloko wako wengi hapa. Mimi nasema watu watatu walioinua mikono. Tena mmekuwa wanne. Haya, wametosha. Hii mlikunywa. Haya, kujeni wote mlikunywa, mmetoa leo. Kuja. Kuja. Kuja, kuja, kuja ndio leo. Wapigie makofi mazuri. Haya, haya ni wengi. Wapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri. Angalia. Paka wanaona pangana vizuri. Thank you. Haya. Hawa watu nataka tuwatoe leo.
Ndio.
Na leo nawatoa leo. Utaona vile Mungu anawasaidia. Jipange vizuri hapa. Unastahili kuabudu. Unastahili wewe Yesu. Yaani nimefurahi sana. Yaani niko na furaha. Hawa majamaa nataka niwatoe roho. Alafu nataka hawa majamaa kila Wednesday tutakuwa na wao hapa ibada.
Amen.
Mimi nitawanunulia manguo. Ili ukikubali, nitanunulia manguo. Nataka sana ijayo hata mtu wa kinyozi, wale ambao hawajanyolewa niwanyoe. Baba, kuja. Salimie baba.
Angalia hawa wananchi. Uko na miaka mingapi?
65.
65. Haya. Unajua kama ungekuwa unakunywa pombe sasa hivi unaonekana kama uko na 40 years. Unaweza tuambia kwa nini unakunywa? Tuambie tu, kuwa wazi. Unajua hapa tu, wacha nikwambie, tuko mbele za Mungu. Na yeyote anayenisikiza hapa, usihukumu hawa watu. Hawa ndio Mungu anapenda hawa. Hawa ndio Mungu anapenda hawa. Anasema alikuja kwa walio wabaya, alikuja kwa walevi, alikuja kwa wezi, alikuja kwa wanyang'anyi, alikuja kwa makahaba. Haleluya. Bible inasema na siku moja Yesu akaingia kwa nyumba ya mama makahaba. Mama kahaba akamkaribisha, akampanguza miguu yake na mafuta ile ambayo anajipakala akienda ukahaba. Alafu wanafunzi wakacomplain wakasema, mbona huyu jamaa anapokea? Yesu akasema, no, hawa ndio natafuta. Haleluya. Sasa hivi kuna mtu ananiangalia pale hata kwa TV anasema, mbona huyo pasa anakaribisha wewe? Hawa ndio mimi natafuta kama Mungu. Hawa ndio marafiki zangu. Mbona hata mimi siku moja nilikuwa nakunywa. Alafu nilikuwa nikikunywa natukanaga na matusi ya nyumbani huko. Tamba nyoko. Hiyo matusi ni mbaya, wala unajua. Nikilewa. Naambia wewe tomba. Alafu mjasiri mlienda na kuanga na ujasiri ingine hujaiona. Mimi nataka kutoa nyinyi logo yote. Please. Baba, unaniangalia unasema roho gani? Unaniangalia kwa nini? Wewe unaangalia unashangaa kwa nini?
Nasikia shangaa.
Okay, sawa. Baba, wewe una miaka 60, nafikiri hao watu wewe ndio mzee kwa si ndio? Unaweza kuwa ushauri gani kwa hao vijana?
Ningependa waache pombe.
Thank you. Mpiga makofi. Unajua yeye anaambia sababu ameacha, si umeacha baba?
Mimi sasa nimeacha.
Uliacha lini?
Juzi tu.
Jana, lakini jana sikukunywa.
Hapana.
Tangu kunywa.
Sikunywi.
Tangu kuja kanisani hapo uliacha?
Sikunywi.
Hakunywagi?
Hapana.
Uliacha.
Yes.
Patia hao ushauri.
Waache pombe.
Kwa nini waache pombe?
Sio mwisho wa problems.
Wape ushauri. Wape ushauri.
Kwa hivyo waache pombe. Wajue sio mwisho wa
Wahubiri kidogo, waambie.
Mimi si mhubiri lakini
Wape mawaidha ya mzee.
waache pombe tu. Na wataona difference.
Amen. Mpigie mzee makofi. Ametoa ujumbe wake pale. Haya, nani mwingine uko na miaka ngapi wewe mzee? Baba.
Mimi niko na 50.
50. Unaweza pia hao watu ushauri gani?
Mimi naweza sema mtu afundishwe maisha tena hali yake.
Afundishwe?
Maisha na hali yake.
Hiyo tukisema hivyo atakufa na kufa.
Ni sasa nikiambia mtu ananiambia wewe kaa na maisha yako na mimi nikae maisha yako.
Hataki kusikia. Hataki kusikia. Haya. Twende kwa mzee. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 58.
58. Unakaribia ubaba.
Nimemkaribia.
Unakunywa?
Mimi niko na oda kidogo.
Unajua nataka niwaambie kitu moja kabla hujaongea, sikiza. Hakuna mtu anakuhukumu hapa.
Hakuna.
Na hatuogopi mtu. Tunaogopa nani? So hata ukiongea ufiche, Mungu si anajua. Na kule kutokezea ukuje leo, lazima Mungu atakuokoa na atakushughulikia na anawapatia miezi 3. Baada ya miezi 3 maisha yenu itakuwa tofauti sana. Hamtakuwa vile mlivyo. Hamtakuwa vile mlivyo.
Amen.
Mtaona baraka za Mungu. Na familia zenu zitabarikiwa. Sema amen. Haya, simama hapa hivi baba. Hapa. Angalia hawa. Tuambie una miaka mingapi?
Mimi niko na 58.
58.
Na kwa majina naitwa Nelson Jobu.
Jobu wapi? Bibi yako wapi?
Bibi ako tu hapa Kayole.
Mnaishi na yeye?
Tunaishi na yeye. Jana nikaalikwa nikuje hapa, kuna pastor anaombea wale wanakunywa pombe.
Amen. Upige Yesu makofi. Huyu alimwalika kwa wapi jamani?
Na sasa niko hapa na nimeona mambo ya Mungu vile anafanya kazi.
Mzee Njogu.
Na nimeokoka.
Mzee Njogu, nikuulize swali. Tangu mmeanza kunywa, hamjakuwa na differences na bibi yako ama na vita kwa sababu ya pombe?
Tulikuwa tunakosana, akienda kwa duka naona kama ananiibia na mimi nilikuwa namuibia.
Na mmekuwa na hiyo vita.
Naona kama ananiibia lakini niko namcheka na anaenda kunywa pombe na hiyo pesa.
Piga makofi mzee hapo, unajua. Haya mzee, kuna watu wanakutazama pale kwa TV, waambie kitu, waambie kitu. Kuna wengine ni walevi hata wameelewa jana wamelala kwa kitikiti au
Ile kitu iko, mjue kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu.
Amen.
Tukiwa tumesimama kwa madhabahu hapa.
Madhabahu.
Mjue kuna Mungu. Na Mungu pasa alituombea ni tuache hii pombe, hata kama huwezi wacha at once, wewe uache pole pole.
Yes. Yes.
Na utafunguliwa mambo yako yote.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njogu ako sawa kwa mikrofoni hiyo. Pigia Mzee Njogu makofi mazuri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu yeyote aliyeokoka atatuambia yeye alitoka mbinguni akaokoka. Kila mtu alikuwa na madhambi zake na makosa yake. Mimi mnavyoona hapa Mr. Njogu nilikuwa na bunduki. Hii bunduki. Wizi hii nimefanya. Sijui kama kuna mtu niliua, mimi sijui. Lakini wewe yote hayo Mungu aliniokoa. I think nilifanya mambo mabaya sana kuliko ninyi wote. Na unajua unafanyaga vitu inafika mahali unasema Bwana nimechoka, enough is enough. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekunywa hizi pombe zote miaka hii yote siona faida. Si nibadilishe nione kama kuna kitu tofauti naona. Na mimi nawaahidi mtaona Mungu. Sasa ni mtu kama rafiki zangu. Sunday ijayo nitatumana mtu wa kunyoa kuja tunyolee wanyoe hapo vizuri. Kama unapiga makofi wewe piga, kama una kijangili wewe piga. Nataka majina ya hao watu wa wazee wangu, hao majina hao wote. Ona mzee kama huyu nywele hii. Hii nywele haipendi mzee akuwe nayo. Mzee ukapenda nywele ikae hivyo kweli? Unapenda hiyo nywele yako ikae hivyo?
Mimi sikuwa na haraka naye.
Sasa shida iko hapa, si haraka. Pesa, hebu niambie, ni pesa. Nikwambie kama leo hii unaitwa kwenda kumwona Ruto kwa ofisi yake. Utanyoa ama utanyoa?
Tanyoa.
Kwa nini unyoe? Si useme sina haraka nayo sana. Kwa nini unyoe?
Juu hiyo wakati imefika, lakini kama hiyo wakati haijafika, sina hiyo haraka.
Okay, kwa nini unatoka unaenda kunyoa kusema unaenda kumuona? Kwa nini?
Juu wakati huo naenda.
Kuona ukubwa. Yes, sasa cha kwanza kabla uone mkubwa, wewe lazima ujue wewe ni mkubwa.
Sawa.
Sasa ukubwa inaanzia wapi? Kwako. Pigia makofi.
Wewe.
Thank you. So hatukai wasafi kwa sababu unaenda kuona mtu. Wacha usafi anze na sisi kwa sababu usafi ni kitu kizuri kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mzee uko na bibi?
Nilikuwa na saizi sina.
Alienda wapi?
Niko sana yeye.
Kwa nini mlikosana?
Ni bibi tu.
Kwa sababu ya pombe ama? Haya, unaona? Watoto wako, una watoto? Wangapi?
Aliyo chao.
Ushago. Wanasoma? Nani anawasomesha?
Ni mimi tu.
Mzee wangu. Umenidanganya. Sasa unaona mfano mzuri, mzee amepata bibi kwa sababu ya nini? Ulevi. Tuje kwako. Unaitwa nani jina lako? James?
Gige.
Gige. Gige moa.
Nimeoa.
Bibi yako wapi?
Ni bibi ya kwangu.
Sasa unajua kwa nini? Hakuna mwanamke aliye na akili nzuri atakubali kunukiwa na pombe kila siku. Si ni kweli mama? Na kama uko hapa bibi yako bwana yako anakunywa pombe, na tuma neno la uponyaji, apate na nguvu za Mungu, akinywa atabike, atabike mpaka asiinuke. Akisikia harufu ya pombe anatapika kabisa. Hii ndio maombi naombea hawa. Hawatawahi kunywa pombe, watakunywa chai, watakunywa maji, watakula chakula. Baada ya miezi 3 watakuwa wameanza kujenga vitambi kama yangu. Na niangalie, hey, angalia kamera. Haya, angalia. Nimeenda kwa mgongo. Sasa baba ndugu yangu, una miaka mingapi?
40.
Mzee, wote ambao mko hapa. Siko hapa kwamba niwaibishe. Hiyo wachana nayo. Hata nimeambia vijana watoe kwa TV sasa. Hiyo TV mdisconnect kwanza. Ongea na wazee kwanza. Sitaki waonekane kwa TV kwanza huko. Sawa? Acha tuendelee nini? Endelea tu wewe, endelea kuchoka vitu zako tu. Unaelewa? Nataka nakwambia wewe, unaelewa? Ama umetupa network. So mimi nataka niwaombee. Mungu awabariki. Na Mungu awabadilishe. Mzee amepoteza bibi. Kwa sababu ya nini? Pombe. Pombe amepoteza bibi. Una miaka mingapi?
Niko na miaka 54.
54. Uko na bibi?
Niko na watoto peke yake.
Bibi alienda wapi?
Niachana.
Kwa nini?
Hivi hivi tu, tukochana tu.
Ukisema hivi hivi ni nini? Watoto unaishi na wao?
Eh?
Unaishi na watoto?
Eh.
Wangapi?
Wako na shosho yake.
Watoto wangapi?
Wawili.
Vijana wasichana?
Msichana mkubwa, kijana mmoja.
Unaletea watoto Sunday.
Eh?
Sunday unaletea hapa. Jumapili ijayo kuja na wao.
Eh. Wako bara, wako Murang'a.
Sasa mwanangu huko Nairobi unasema una watoto wapi sasa?
Wako na shosho yake. Huko.
Sasa unaona hiyo sasa hata hiyo hapa nao kweli hayuko, unatumia chakula?
Eh?
Unatumia pesa ya chakula?
Sometimes.
Pigia hawa watu makofi, wanaongea ukweli. Hawa ni watu wazuri. Hawa ni watu wazuri. Kumbuka hawa ni watu ambao wanaanza kuacha ulevi. Na pale nyuma kuna wengine wamekaa hapo wamekataa kukuja na wanalewa. Mzee wangu, wewe umekuja mara ngapi hapa? Hii ni mara ya tatu.
Ya pili.
Ya pili ama tatu? Ya pili?
Ya pili.
Okay. Karibu sana. Uko na miaka ngapi?
36.
Eh?
36.
36. Kijana mdogo sana. Uko na bibi?
Sina.
Alienda ulikuwa nao?
Aliniacha.
Kwa nini alikuacha?
Pombe.
Eh?
Pombe.
Pombe. Alafu nataka hawa watu waende kama waambia wote wenye wamepoteza mabibi zao. Mimi nitafanya juhudi na maarifa ili warudi. Yes. Yes. Lakini nao ni promise utaacha kamnyweso. Utafanya bidii ili warudi. Lakini nao ni promise Nikuulize swali moja, ndio jina lako?
Isaki Macharia.
Eh?
Isaki Macharia.
Macharia. Unafurahia kukaa bila bibi?
Eh.
Unafurahia kukaa bila bibi?
Ndio.
Kwa nini unafurahia?
Eh?
Unafurahia kwa nini?
Ni maisha yangu ya kawaida kama kitambo.
Umezoea kama kitambo. Na kwa nini ulioa mara ya kwanza? Kwa nini ulioa basi?
Eh?
Kwa nini ulioa na ukazaa watoto?
Nilikuwa nimetamani bibi.
Eh?
Nimeoa tukakosana tukaachana yeye.
Ukaachana na yeye. Ungependa rudi?
Eh.
Ungependa rudi eh?
Ndio.
Thank you. Unajua watu, unaona hao watu wengine hao wanasema walevi hao. Wengine sio kupenda kwao. Nani anaitwa Njoi? Wengine si kupenda kwao. Hata wao ukiuliza huyu ndugu yangu atakwambia hapendi kunywa pombe, anajipata. Si kweli ndugu yangu?
Ndio.
Unajipata tu.
Eh.
Huko.
Eh?
Unajikuta.
Eh?
Unajikuta.
Unajipata.
Unajikuta huko ni maisha.
Haupendi baba.
Unajikuta huko.
Na vile umeenda haujui hata.
Nataka unajikuta huko.
Na marafiki.
Eh.
Mnaswaga.
Maisha inasonga. Ndio hivyo.
Eh?
Ndio hivyo.
Na hauoni unazeeka?
Eh?
Hauoni kama unazeeka bila kitu?
Haijalishi hiyo.
Leo tuna ibada walevi na watuhubiria. Rudisha wanaye waambie wale ndio injili ya watu wetu wa. Leo tuna walevi wanatuhubiria leo. Leo ni injili ya wazee vijana wazee wao na vijana wao na wanatuhubiria. Leo ibada ni nzuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Saa hii hata mbingu inafurahia. Hakuna kanisa inafanya vitu kama hizi. Hakuna kanisa inafanya vitu kama hizi. Sisi hapa peke yetu. Wakionana walevi wanasema hao ni shaitani. Hao sio shaitani bwana. Hao ni watumishi. Kila mtu ambaye hata wahubiri wengi ambao wanatuhubiria leo, kuna mahali walitoka, wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa walevi. Hapa kuna wahubiri na niko na wao hapa. Hapa niko na wainjilisti hapa ndani. Hapa niko na mitume hapa ndani. Hapa niko na manabii hapa ndani. Hapa nina wahubiri. Akina Njogu hapa ni wahubiri hawa. Mimi nasema niko na wahubiri hapa.
Pombe tena, hawatarudi kwa hiyo kilabu tena, hawataenda kwa mama Pima tena, wanaenda kurushiwa. Unajua ile pombe na mama Pima wanafanya kazi, unaijua?
Gwiji wa hawa.
Eh?
Wa pombe.
Wewe ndio gwiji wa pombe.
Hawa wanaitambua hawa.
Anakutambua?
Ah, tambua kopa.
Eh?
Nakopa.
Unakopa?
Eh, pombe.
Unaitwa nani?
Toka Njoroge.
Njoroge, una miaka mangapi?
43.
43. Bibi yako wapi?
Bibi yako nyumbani.
Ulioa?
Nilioa 2007. And I have only two sons.
Two sons.
Twins.
Twins. Wow.
Twins, twins boy.
This boy.
Yeah.
Wako wapi?
Kwetu nyumbani.
Na mabibi yako?
Ako huko huko.
Ako huko huko. Mbona kuji kusalimia hapa?
Lakini nilimtoroka vyenye aliniambia niko na ubaya na pombe mingi.
Oh. Na ukweli ulikuwa ama ni uongo?
Hapa hakuna kuwekelewa.
Hapo ni ukweli.
Ndio.
Sio pia baba ndio alikuwa mkweli. Wewe unaficha zako na Mungu anakujua. Lakini ungependa kubadilika
sana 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 sana.
Huyu jamaa hata tangu nikaanza nikihubiri hapa alikuwa anapokea sana injili pale sana sana. Ni unasikiza? Mimi nawaambia hapa na msikie vizuri sana. Hawa watu wengi wako hapa hawapendi kunywa pombe. Ni kifungo imewafunga. Na kwa hii madhabahu wamesimama hizo minyororo zikatike na wafunguliwe na wawe huru na wawe na familia zao. Imagine watoto wangependa kuona baba. Ndugu yangu.
Ni kweli.
Watoto wangependa kukuona.